Polisi katika eneo la Ruaraka wanachunguza kisa ambapo bawabu mmoja anadaiwa kusababisha kifo cha kijana mwenye umri wa miaka 23 kwa kumdunga kisu. Kulingana na familia ya Eugene Odhiambo, mshukiwa anayedaiwa kuhusika na mauaji hayo hajakamatwa siku 10 baada ya kutekeleza kitendo hicho kilichonakiliwa kwenye kamera za CCTV. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge amerejea kutoka Ruaraka na kutuandalia taarifa kamili.
Ni video iliyonakili dakika za mwisho za Eugene Odhiambo. Odhiambo anaonekana kuwa mbioni kufunga lango kuu huku akifuatwa na jamaa aliyebeba silaha mkononi. Ukitazama kwa karibu, anavuja damu kutokana na majeraha aliyoyapata, ila anajipa nguvu na kukimbia. Majirani waliosikia kilio chake wanatoka kujua kilichojiri. Babake Odhiambo, Alfred Onyango, tuliyekutana naye nje ya jumba alikokuwa akiishi na mwanawe, anatueleza kuwa mwanawe alikuwa ameporwa simu na watu wasiojulikana na kwamba tofauti ilizuka alipoomba usaidizi kutoka kwa mabawabu waliokuwa karibu.
Wale walikuwa hapo wanasema, alimwambia nimenyang'anywa simu, mnisaidie kutafuta hao vijana. Huyu mtu mwenye kumdunga kamuuliza, kwani sisi ni polisi? Wewe hujui pali polisi iko? Sasa vile huyu alimjibu hivyo, ndio wakaanza kujibiana kujibiana, sasa wakaperekana wakaperekana.
Ubishi ambao ulizaa mauti, kwani mwanawe aliyekuwa akisomea uuguzi alifika nyumbani na kuanguka chini huku akiwa katika hali mbaya. Babake na majirani walimpeleka katika hospitali ya Neema ambapo alipewa uhamisho hadi katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta.
Huko vile tulifika Kenyatta hawakukawia. Hao watu wa NEMA wanajaza hizi mafomu, wengine wanampeleka kwa ward, kitu inaenda faster faster. Hata tukienda pale kwa ward tunaona madaktari ne wote wako na yeye. Baada ya madakika nikaitwa, tunaitwa wote na huyu kijana, poleni sana, mtu yenu ameenda, ametuacha. Nikashikwa na huzuni sana.
Odhiambo alizikwa tarehe 24 nyumbani kwao Sindindi, kaunti ya Siaya.
Hapa ndio kuna uniform ya KMTC.
Hata hivyo, familia hii inalilia haki, kwani kulingana nao anayedaiwa kutekeleza kitendo hicho hajakamatwa, kwani alitoroka baada ya kitendo, huku afisi za kampuni hiyo iliyomwajiri tukipata ikiwa imefungwa.
Huyu alikuwa student, tumetoka na yeye mbali pale alikuwa ameshafikia. Sasa tulikuwa na hope at least tunamalizia kijana, kesha tutasaidia.
Kulingana na OCPD wa Starehe Alice Kimeli, polisi wangali wanachunguza kisa hicho. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.